Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena ambayo tunakuletea makala yetu ya kila wiki ya Wajue Wasanii, na hii leo tunakuwa tunazungumzia msanii kutoka taifa jirani la Tanzania au Bongo kwa jina Gabo, ambaye tutaka kujua usanii wake, historia yake imekuwa vipi na jinsi wanaimarisha usanii huu katika siku za usoni. Labda Gabo ni nani kwa majina sahihi?
Yes, Gabo ni Salim Ahmed.
Naam.
Yes, hayo ndo majina ya kwenye pasi ya kusafiria, lakini jina la kutafutia riziki wanaliita hivyo Gabo.
Naam.
Na mimi tayari nimezoea kiasi, unaweza niita Salim nikashtuka kama kuna mwingine anaitwa
Sababu ni jina ambalo ndo limezoeleka.
kabisa.
Salim ndo jina la kitambulisho la M-Pesa.
Yeah.
Kidogo tuelezee tu kuhusiana na historia yako fupi tu, labda kule Tanzania umezaliwa wapi, mkoa upi?
Okay.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga of course, na lakini maisha yangu mengi yamekuwa Dar es Salaam.
Naam.
Nimekuwa nikikaa pale na harakati za masomo pia zilimalizikia pale. Of course zilianzia Tanga zikamalizikia pale, na pale ndipo nilipoanza hizi mambo za masomo. Na masomo yangu ya sanaa pia niliyasoma pale Bagamoyo. Yes, lakini baada ya hapo sasa kuanza kuigeuza sanaa kuwa pesa, ndipo hapo tulivyoanza kwenda speed sasa. Unaona? Nakumbuka miaka ya mimi napambana mpaka sasa hivi yaweza fika 19, umenifahamu?
Naam. Naam.
Lakini mafanikio yapo na vile ambavyo malengo, of course lengo halisafishi njia, lakini malengo ambayo yapo yanaanza kufunguka taratibu taratibu. Wajua sisi baadhi ya vitu vingi vinakuja taratibu, tofauti kama mfano na Nairobi. Nairobi vitu vingi vinakuja fast, vinakuja hivyo. Agency nyingi zinakuwepo pale, umenifahamu, tofauti na sisi kidogo. Ya, umenifahamu, tuko na ile sera yetu sisi ya sanaa ikoje, namna ambavyo tuna
Tanga ama Tanzania kwa jumla? Ambiwa Tanga kuna raha.
Tanzania. Yes, of course, Tanzania kwa ujumla kwenye upande wa kwenye engo hiyo ya sanaa, kutokana na sera jinsi ilivyo, na ndio maana vitu vinakuwa vinakuja taratibu taratibu, lakini tunapambana na tunaelekea kwenye mafanikio ya.
Nini kilikupatia mvuto kuingia katika sanaa?
Mimi kitu ambacho kilinipatia mvuto kuingia kwenye sanaa moja kwa moja ni kulingana na nafsi yangu tu vile ambavyo ilikuwa imeona kitu ambacho nilikuwa nasoma na ushindani uliopo na kuona mimi niko na talent. Of course mimi nilikuwa nasoma sheria na ilikuwa niwe mwanasheria, lakini kwa namna ambavyo nguvu ya nyuma inabidi push mtu unachokisoma ndio kiende kikafanye kazi, inavyokuwa ndogo sasa unaamua kwenda na zile akili ambazo unaona nikiangukia wapi naweza nikafanya vizuri. Yep.
Na ni filamu aina gani ambazo nyingi unaigiza? Nimekuona na mashuka Kimasai, nimekuona na vitu kadhaa kadhaa wa kadha.
Of course, msanii achagui character. Character yote inakuja we unaifanyia kazi. Kwa hiyo mimi ni kama tuseme kioo. Vile mtu ambavyo umedress ndio utajiona hivyo kwa kioo. Ukidress cap utajiona hivyo, ukivua utajiona umevua. Kwa hiyo si chagui. Inavyokuwa imekuja script mezani naipokea jinsi ilivyo. Kwa hiyo ikiwa filamu hii nataka niwe Masai nitakuwa Masai. Filamu hii nataka niwe inavyotaka nitakuwa hivyo. Yep.
Tangu ujio wa mitandao kidogo tumeona kuwa usanii pia unalipa, lakini awali hali haikuwa hivyo. Sijui nchini Tanzania kwa sasa iko vipi, japo najua katika masuala ya kiusanii haswa filamu, Tanzania kidogo ilikuwa imeanza mbele ya Kenya haswa katika lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Naam.
Of course sisi mitandao inasaidia sana sana sana. Wasanii wengi wamekuwa wakipata endorsement kupitia hiyo mitandao.
Naam.
Yes, na kwa haraka haraka ukiacha mtu mpaka kazi iende kwa TV na nini na nini, watu wakiangalia tuseme mitandao ambayo wewe unatumia, labda tuseme zile namba, kwa biashara watu wanaangalia sana namba.
Naam.
So wakiona namba zako zinaongea vizuri, mtu anajiridhisha kwamba huyu nikimtumia ataweza kunifikishia hii product yangu sehemu kadhaa. Kwa hiyo unakuwa Wanaku contract, mnafanya hizo biashara na mambo yanakuwa yanakwenda. Kwa hiyo kwa wasanii tuseme of course ni all, ni dunia, lakini sasa kisisi za Kiafrika Afrika sasa hii imekuwa kama ndio nzuri zaidi kwa wasanii. Haijafikia ile hatua ambayo watu wanataka.
Wanahitaji hayo kufikia.
Yes, lakini
Naam. Filamu ngapi ambazo umeweza kuigiza kufikia sasa na zipi ambazo mwenyewe unaona hapa hapa ndio ligonga
oh, yes, sawa. Of course nimefanya filamu nyingi, filamu nyingi sana nimefanya, lakini kusema kwa mimi binafsi yangu, of course naweza nikachagua sinema fulani nimefanya vizuri, ila kwa wale ambao wanapokea, kila mmoja anapokea kile ambacho amekiona kwake kiko fresh. Kwa nini? Kwa sababu wewe waweza kuona kwenye mfano wa chakula, waweza kuona biriani ni nzuri, lakini mwenzako akaona mandi ndi nzuri kuliko biriani.
Naam.
Waweza ona chips nzuri, lakini mmoja akasema hapana, umenifahamu, ni kila sima na kitu fulani ndo kwangu itakuwa nzuri. So kwa sababu sinema zimekuwa tofauti tofauti, mimi sinema ambayo kwangu ni best ni Jia. Yes, ni Jia. Ile sinema ambayo na kama Masai kwangu niona ni best kwa sababu ni mimi nime experience vitu tofauti na inatengeneza ushirikiano kati ya kabila mbili, manake Waswahili na Wahindi.
Gia. Inazungumzia nini hasa?
Umeona? Yani manake Wahindi wako na formula yao ya life na Waswahili pia.
Naam.
Sasa kwenda kushikana ndo drama yenyewe iko hapo.
Alafu mila na tamaduni ya Wahindi mara nyingi haijawaruhusu kuwa na mahusiano na
Tofauti. Mahusiano na Mswahili. Kwa hiyo kwangu mimi of course nime experience kitu tofauti kulingana na vile ambavyo sinema zimekuwa nyingi. Nimecheza sinema na Waswahili wenzangu, umefaa kufanya sinema na wazungu kawaida, lakini kufikia sinema na Wahindi, Wahindi ambao sisi tulikuwa tunawatizama tu kwenye sinema zao, leo sasa unashiriki nao pamoja, kwangu mimi naweza nikasema ni best
Naam. Changamoto ambazo ziko katika labda sekta hii ya filamu.
ya filamu. Of course changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi ambazo hazizuii mtu kuendelea kupambana, kwa sababu changamoto pia ni chachu ya maendeleo. Kama jambo linafanyika linakosa changamoto, ina maana linafikirisha kwa namna moja au nyingine. Yaani yafaa ufikirie kwa nini hili linafanya lipo rahisi tu, kwa nini hapo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na tunapambana nazo, na naamini kila msanii afanani changamoto na mwenzake.
Naam.
Kwa hiyo wanasema kama wanasema samahani kwa lugha hii nitakayoitumia, wanasema waweza wakakutana mara ya watano wakawa wafanani changamoto zao, wafanya kazi moja, lakini kila mmoja akawa na changamoto yake.
Kila ana changamoto zake.
So na wasanii of course changamoto zinaweza kuonekana kama ni zile, lakini zikawa hazifanani kila mmoja. Yes.
Sababu hapo hapo nilikuwa nataka pia kuuliza, kwa kuwa ukiwa katika uigizaji ama sanaa yote na ni mtu ambaye unajulikana, changamoto zinaweza tokea pia kwa kina dada, mabinti, labda kashfa kashfa, sijui kama wewe zishai kukumba.
Of course mimi ni sijisifu, lakini ndio msanii ambaye hizo changamoto kwangu hazipo na sikuwahi kuziruhusu. Wasanii wengi wanakutana na changamoto za au madada, mabinti, umeona, mama, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao sikuwahi kuruhusu, kwa sababu barabara yangu nimechonga mwenyewe, nafahamu pale ambapo naenda. Kwa hiyo najua kuna baadhi ya vitu nikikutana navyo kwangu itakuwa kama vikwazo, siwezi kufika. Yes, kwa hiyo siruhusu kabisa.
Hivyo unajua vile unaepuka,
Yes. Mabinti mara nyingi wanawapata wasanii kupitia page zao Instagram, X, labda mambo na TikTok au mambo ya Facebook. Lakini mimi labda niseme leo kwa mara ya kwanza, sijibu message yoyote utakayonitumia katika hizi page zangu
labda ni ya biashara.
ya biashara. Manake wako watu, yuko manager anapokea, anaona hii ni business, anazungumza business. Lakini ikiwa umekamna idea ya business alafu baada ya hapo ukaona mambo zako, basi utakutana na watu ambao watakwambia yes.
Tuende tuangalie boli tufanye nini.
Yeah.
Sawa. Sasa naona umekuja Kenya.
Yeah.
Hii ni filamu ya kwanza unaigizia ukiwa Kenya ama ni ya ngapi?
Yeah, of course nimewahi kufanya kazi mbili tatu hapa, lakini zilikuwa kama ndio ngazi au mwanga Kwa mimi ni ijue Kenya.
Unaweza pokea tu.
Yes, naweza pokea. Ilikuwa ndo mwanga na mimi niijue Kenya. Umenifahamu vizuri? Hii ni sinema kama ya tatu. Yes, na akti hapa ya. Yeah.
Hivyo unaweza linganisha vipi Kenya na Tanzania?
Kwenye upande wa
Waigizaji, mandhari ama ni sawa na
watu hawatofautiani sana. Okay, mandhari pia hazifanani kwa sababu kwenye upande wa ujenzi namna ambavyo wanajenga Kenya na namna ambavyo Tanzania inajengwa tofauti tofauti. Pamoja na kwamba Kenya watu wake wengi wanaishi London, umeona, ila hatutofautiani sana kwenye kujitafuta. Maana niseme watu wote bado tunajitafuta.
Sababu ila audience inayo Kenya inapenda filamu nyingi sana za Tanzania.
Yeah. Yeah. Of course, yeah, of course. Yes. Yeah.
Ni swala pia ambalo limeimarisha utalii katika Afrika Mashariki. Na hivi sasa ukienda kwa mfano kaunti kama zile za Mombasa, waigizaji wanaruhusiwa pia kupiga filamu zao bila hata kujiandikisha ama na shughuli kama hiyo.
Okay.
Je, kuna zile filamu ambazo pia umefanya collab na Wakenya?
Na Wakenya.
Naam.
Of course zipo sinema ambayo mimi nifanya collab, lakini kimimi nikiulizwa nilikuwa natamani kuna namna ambavyo unabidi uiguse jamii. Unajua jamii inatamani kuona sisi tunafanya vitu ambavyo vinalingana na wao.
Naam.
Yaani sio vinakuwa vina flavor yetu tu. No, no, no. Vinalingana na wao. Kwa hiyo
Sababu najua wewe watoka Tanga, wewe ni Mdigo na vile vile kuna Wadigo hapa hapa Kwale.
ndio. Kwa hiyo
So vitu vingi vinalingana.
kwa hiyo tukija
Tofauti tu ni kuwa nasikia Wadigo wa Tanga ni mafundi. Tofauti na Wadigo.
Okay, shukran. Lakini ni issue ni kwamba natamani sana, natamani kutengeneza hiyo collabo na itapatikana flavor moja poa sana. Poa sana.
Naam.
Yep. Yeah.
Sinema ya sasa labda utaizungumzia kwa ufupi.
Of course sinema sasa ambayo nimeifanya ilikuwa inahitaji nchi ya Kenya, manake ni mabinti ambao walitoka zao Tanzania wakija Kenya, walikuja kuenjoy tu of course kama holiday, alafu wakakutana na Kenya of course, wakajaribu kusocial sasa, kuona namna ambavyo kubadilishana. So ikiendelea kwenda mbele, maana yake Mkenya kuwa Tanzania ni imekuwa kawaida, na Mtanzania kuwa huku pia imekuwa kawaida.
Hata mimi na mpango huo.
Una mpango? Karibu sana. Karibu bwana. Wanawake wa kule, wanawake wa Tanzania si wafagilii.
Ndio nimesema mafundi.
Of course, of course.
Nasisitiza pale.
Ni of course sijui, lakini wana utofauti sana na wanawake wa huku. Yes.
Ni filamu ambayo unakadiria itakamilika lini?
Sisi by December tutaizindua. Na tutaizindua hapa hapa.
Diani katika kaunti ya Kwale.
Yes, yeah.
Tukifikia kikomo, labda tuelezee tu malengo yako na malengo ya kundi lako la kisanii. Yeah.
Yeah, of course malengo yetu sisi ni kwenda mbali. Tunafikiria sana kwenda mbali. Hii kauli ni ya kila msanii yote, ukimuuliza anakusudia kufanya makubwa, kwenda mbali. Lakini mimi kwa namna ambavyo nimeifuma timu yangu, nimeisuka na imejiandaa, sisi kufika mbali ni kwetu itakuwa karibu sana. Wala si swala la kustruggle. Ni swala ambalo halisemwi tu mdomoni, lakini limeandaliwa kimisingi na kiutaratibu namna gani ili ufanikiwe lazima upite professional ways. Sasa kama unapita nje ya njia ambazo ziko sawa sawa, kufanikiwa kidogo inakuwa ngumu. Yeah.
Sababu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, Kiswahili sasa ndio lugha inazungumzwa sana na watu wengi barani Afrika na ya saba ulimwenguni, kumaanisha kuna watu ambao wanafuatilia sana kazi yenu kama ni sinema.
Of course. Of course, yes.
Kuna wenzangu ambao kwa Uchina pia wananiambia kuna wale wa China wenyewe ambao wanafuatilia sana kazi hizo
Kwa lugha ya Kiswahili.
lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo lugha ya Kiswahili kwetu imesaidia kuwa kama biashara. Yes, na inasomwa sana South Africa kama hivyo China. Wanasoma kwa sababu kupata fursa ya kuweza kuona namna gani wanaweza wakafanya biashara zao hapa. Kwa hiyo na fursa hiyo pia ibaki kwa sisi wasanii kwamba tukiona kama lugha ya Kiswahili imekuwa ni fursa hiyo, basi tutumie kutengeneza Hivi vitu tunavyovitengeneza, ima music au kama ni filamu, basi zihakikishe kwamba zinakuwa zina manufaa makubwa kupitia faida hiyo ya Kiswahili. Yep.
Na sanaa itumike tu si katika uchekeshaji tu peke yake, lakini pia katika kiuchumi na kiutalii.
Of course. Yes, kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ukilitizama jicho la biashara, lazima sanaa yako utaifanya, utajikita hapo kwenye uchumi, umenifahamu, utajikita hapo kwenye utalii, yani hautakuwa unakwenda kando na vile ambavyo utaratibu upo. Yes, yani wewe ukiona kama unafurahi tu unajifurahisha, inaweza ikakukosti baadaye, lakini ukiwa unaifanya kwa njia ya biashara, unaifanya kwa njia ya uchumi, unaifanya kwa demokrasia na nini, inaweza ikakufaidisha sana.
Naam.
Yeah.
Neno lolote la mwisho ambalo tutamaliza nalo?
Neno lolote la kumalizia, mimi niseme tu hapa ni Salim mwanangu Ahmad Mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili kutoka Tanzania, nikiwa hapa Kenya. Nawapenda sana Wakenya wote, lakini wale ambao wananipenda mimi nawapenda zaidi. Asante sana.
Sina lingine la kuongezea. Nakushukuru kwa kutupatia muda wako na nashukuru pia kwa mahojiano.
Shukrani.
Wanasema tama hadi tamati. Imekuwa wako Tobias Chanji. Shukrani.
Shukrani sana.
Poa poa.